Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
You know, in John chapter 6, verse 35,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35, mstari ule unasemaje?
do you know what it says? John chapter 6, verse 35.
Sura ya 6 mstari wa 35.
Jesus says, He says, I am the bread of life.
Yesu anasema, mimi ndimi mkate wa uzima,
Those who come to me
wale wajao kwangu hawatakuwa na njaa tena.
shall never hunger. Those who come to me will never thirst.
Wale wanaokuja kwangu hawatakuwa na kiu tena.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
This is a promise.
Hii ndiyo ahadi.
Listen, listen.
Sikiliza.
I hope you understand what Jesus is trying to say.
Nadhani unaelewa kitu ambacho Yesu anakuambia.
He says that if you will come and sit at his table,
Anasema kwamba ukija katika meza yake,
if you will sit next to him,
kama utakuja na kukaa karibu naye,
he says you will never hunger.
hutakuwa na njaa tena,
He says you will never thirst again.
hutakuwa na kiu tena.
This is a promise from the King of Kings.
Hiyo ni ahadi. Mfalme wa wafalme ameahidi.
This is a promise from the Lord of Lords.
Hiyo ni ahadi kutoka kwa Bwana wa mabwana.
Hallelujah.
Bwana,
I have one more story to tell you.
nina hadithi nyingine ya kuambia, mfano mwingine wa kuambia.
Just one more.
Mmoja tu.
Are you listening?
Mko tayari mnasikiliza?
Are you happy?
Mna furaha?
Are you happy?
Mna furaha?
Just one more story.
Nina habari moja ya kuambia
Very short.
kwa kifupi kabisa.
This is a story about a boy
Hii ni hadithi, habari ya kijana mmoja
all the way from the United States.
ambaye alitoka huko Marekani.
This is a story about a little boy.
Huyu ni kijana mdogo,
And this little boy grew up in the United States.
na huyu kijana mdogo alikuwa huko katika umri wake, akikuwa huko Marekani,
And he grew up in a broken home.
alikuwa katika familia yenye matatizo iliyovunjika.
When he was just this tall,
Alipokuwa na umri kama hivi,
his mother went this way,
mama yake akaenda upande huu
his father went this way,
na baba yake akaenda upande huu,
and pretty soon,
na muda sio mrefu
his older brother
na kaka yake naye akaenda njia ile,
went this way. And so this little boy
na huyu kijana mdogo akawa peke yake,
was alone. No leadership,
hana mtu wa kumuongoza, hana wazazi, hana msaada.
no parents, no help. Now the little boy grows up just a little bit more.
Sasa huyu kijana anaendelea kukua zaidi.
Now he's maybe 11 years old.
Sasa ana miaka 11 hivi,
And now his family goes through a second divorce.
na tayari familia yake inaanza kutengana, inakuwa ingia katika talaka.
So now this boy,
Sasa huyu kijana
he is full of anger.
ana hasira, amejawa hasira, ana hasira kali.
He is full of rage.